Naam, tumerejea tena mara baada ya kupata taarifa mbili tatu. Kwa mara nyingine nimesharejea na studio niko na wananchi kutoka kata ya Kunduchi, niko na Kajia Mrita na Benjamin Samuel. Wao wanahitaji kupaza sauti zao hapa kupitia BARAGUMU Live. Kama ambavyo unafahamu, BARAGUMU Live ndio sehemu pekee ambaye unaweza ukazungumza na kupaza sauti yako. Lengo ni mamlaka husika ziweze kusikia, lakini pia wakati mwingine ili sauti iweze kwenda mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo Kajia Mrita na Benjamin Samuel wao ni wakazi kutoka kata ya Kunduchi, wilaya ya Temeke,
Kinondoni.
Wilaya Kinondoni.
wilaya ya Kinondoni, kumradhi, wilaya ya Kinondoni, katika jiji hili la Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Ndio. Leo hii mmekuja hapo kuwakilisha wananchi kadhaa kwa lengo la kupaza sauti kutokana na mgogoro ambao unaendelea katika eneo lenu. Tukianza na Kajia Mrita hapa, tuelezee ni nini ambacho kimewafanya mpaka mkafikia hatua hii na mtaka kupaza sauti serikali iweze kuwasikia.
Ndio.
Karibu.
Sawa, labda pengine nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa studio. Lakini na mimi niungane na Watanzania wenzangu wanaompongeza Mama Samia Suluhu Hassan kuchaguliwa tena kutuwakilisha kwenye chama chetu kugombea nafasi ya urais.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile ingawa alikuwa busy na mambo ya kitaifa na kimataifa, lakini nampongeza kwa siku yake ya kuzaliwa ambayo wakati yeye anasherehekea siku ya kuzaliwa huku anatupambania sisi wa Tanzania katika nafasi hizi za kuongeza umeme na kutusaidia sisi kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli kwamba jambo letu tulilojia hapa ni jambo ambalo linahitaji sana huruma ya mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu limeanza tangu mwaka 2022 na mpaka leo tunavyozungumza bado tunasema ufumbuzi haujapatikana. Kwa hiyo kilio chetu kwa Mama Samia. Eneo lile lilikuja kuletwa mradi wa mabasi ya mwendokasi ambapo tuliona ramani ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba eneo lile la wazi ambalo lilikuwa na machimbo ya kokoto ya Bwana Rupia ambalo linaanzia kituo cha mafuta cha GBP pamoja na upande wa pili wa ng'ambo ya barabara ambayo inajengwa jengo kubwa la Mo, ni maeneo wazi ambayo yamelengwa kwa ajili ya kuweka huo mwendo kasi. Cha kushangaza ni kwamba mwaka 2022 tuliona watu wanavamia kwenye makazi na kuanza kuandika nyumba namba.
Kina nani walikuwa wanavamia makazi?
Walikuja hawa nani DART wakawa wanaandika nyumba namba. Tukawahoji, wakasema eneo lenu limeshachukuliwa, kuna watu wakubwa wanalichukua, tunaweka mwendo kasi. Tukasema hapana, tulishaona ramani.
Mliwatambuaje kama ni DART wenyewe?
Ndivyo walivyojitambulisha kwamba wao ni watu wa DART.
Walikuwa na vitambulisho?
Lakini kiukweli ni kwamba hakuna aliyeonyesha kitambulisho zaidi ya kuonekana tu wanaandika nyumba namba. Tukawaambia sisi eneo la DART tunalijua ambalo linawekwa mwendo kasi, na kimsingi eneo hilo lilishatoka na ramani yake kabisa, tunayo. Baada ya kuambia vile, wakasema mkubali msikubali, hapa mnaondoka. Sasa tukajiuliza, mwendo kasi tunaupenda, lakini tunaambiwa mkubali msikubali, hapa mnaondoka. Sasa huu ni unyang'anyi au ni uporaji? Lakini tunaamini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haipo kwenye na ndio.
Kabla ya yote hizo tuziache kwanza. Mliufuata uongozi wa DART, walisema kitu gani?
DART walisema eneo lile linawekwa mwendo kasi, linawekwa karakana ya mwendo kasi, ndio lengo lao walilokuja nalo.
Ndio.
Sisi tukawaambia kwamba ramani tunaijua ilikoishia ni eneo la wazi ambalo lilikuwa linatumika kama machimbo ya kokoto kuanzia kwenye kituo cha mafuta cha GBP na upande wa pili wa barabara, lakini hawakuridhika, ikabidi twende kumlalamikia mkuu wetu wa wilaya. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Godwin Gondwe. Godwin Gondwe alikuja site pale, akaja kukagua eneo, akawashangaa kwamba mbona mmeingia kwa wananchi? Kwa nini mmeingia kwa wananchi? Na mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya sijui taarifa hizo. Uki Google tu unaona sasa hivi clip inayomuonesha Godwin Gondwe wakati anakemea. Lakini bado wale watu wakasimamishwa wasiendelee na lile zoezi. Baada ya muda wakarudi tena wakaendelea na lile zoezi la kuandika nyumba namba.
Zoezi gani?
Basi ilibidi wananchi tukimbilie mahakamani kwa ajili ya kuomba msaada. Kesi iliendeshwa tangu mwaka 2023, mwaka 2024 tarehe 16 mwezi wa 10 kesi iliisha, maana ya nani ya wananchi wakapewa tuzo.
Ndio.
Wakaambiwa DART wasiendelee na pale kwa sababu uingiaji wao waliingia bila kibali Na hata hivyo kuingia kwao waliingia kinyemela, hawakubisha hodi.
Ndio.
Kwa hiyo wakaondolewa, hukumu ikatoka hivyo, na wakaambiwa walipe gharama za uendeshaji wa kesi. Cha kushangaza, mwezi huu wa 12 mwaka jana tukaona wanakuja na tangazo tena la kutaka kuomba kibali kwa Mheshimiwa Rais kwamba atwae eneo kwa ajili ya kujenga hiyo karakana. Tukashangaa, Mheshimiwa Rais anaweza kutoa vibali viwili, yani atoe kibali cha mwaka 2018 19, tena atoe kibali kingine cha eneo hilo hilo mwaka 2023.
Kilichoshangaza ni nini wao DART kutoa tangazo hilo?
Yes, kwa sababu wakati walipoulizwa mahakamani kwamba wana kibali, walisema kibali hawana. Hawakuweza kusubmit pale mahakamani, kuonyesha kabisa kwamba walifanya kuvamia kwenye makazi yetu, na ndio kitu kilichotupa sisi ushindi. Baada ya hapo wamepata kipengele, ndio wakaomba hiyo nafasi.
Ndio.
Lakini kuomba nafasi baadaye tulikuja kugundua, labda pengine ni kuonyeshe mheshimiwa, ramani ya awali, ndugu mtangazaji, asante, asante, Mungu atakubariki.
Mimi ni ndugu mtangazaji, mheshimiwa huko umenipeleka mbali sana. Asante sana. Twende kazi.
Ukiona ramani hii, eneo hili unaloliona linaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa ni sehemu ya parking za nani, za ama karakana ya DART.
Ndio.
Lakini ukija upande wa pili hapa ni GBP kwenye ncha ya kwenda Kunduchi. Yote iko kwenye mradi, lakini haifiki kwa wananchi huku. Wananchi wamebaki. Hizi yote ilikuwa ni maeneo ya wazi haya. Yako maeneo ya wazi. Huu ndio ulikuwa mpango wa mwaka 2018 19 ambayo ramani hii tunayo.
Ndio.
Kwa hiyo tuliamini kabisa kwamba kama waliingia bila kibali, basi ina maana kwamba waliingia kwa kuvunja taratibu.
Ndio.
Kama walipata kibali, Mheshimiwa Rais hawezi kutoa kibali mara mbili.
Ndio.
Cha kushangaza Mheshimiwa ndugu mtangazaji, ni kuona kwamba kwa ramani hii ya tuliyoiona mwaka 2025 ama Disemba ya mwaka 2020,
Ndio. Ndio. Twende kwenye msingi.
ndio
Je, hakukuwa na taarifa zozote kuhusu kubadilishwa kwa matumizi ya ardhi?
hapakuwa na taarifa yoyote wala hatukujua kwamba kumebadilishwa. Lakini cha kutushangaza, Mheshimiwa ndugu mtangazaji, eneo hili ambalo linaonekana la GBP sasa hivi kwa ramani hii halionekani kama liko kwenye mradi.
Sasa kama
Eneo hili ambalo lilikuwa linaonekana ng'ambo kama ulivyoona kwenye ramani hii ya awali, ambayo inaonekana ni ng'ambo ya pili ya barabara kama unakwenda Bagamoyo upande wa kushoto kwenye mataa ya Mbuyuni, haionekani sasa tena kwamba liko kwenye mradi. Sasa tunajiuliza, kama eneo lao lilikuwa ni dogo, wasingeweza kuligawa kwa watu wengine, na ni nini kilichosababisha waligawe? Manake hapa tuna dalili zote zinazoonyesha kwamba kuna kitu kilichotumika kuwapa matajiri wao wapate ardhi wafanye biashara zao, lakini mradi usogezwe kwa maskini kwa sababu hana mtetezi. Ndio maana sisi tunakuja kupaza sauti kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kilio chake kila siku ni kuboresha maisha ya wananchi wake wa Tanzania, au wakiwemo na watu wa Kunduchi. Kwa hiyo tunaamini kuja kwetu, akiyaona haya anaweza akaona nani aliyehusika katika jambo hili.
Ndio. Sawa. Mahakamani mnasema kesi ni mlishinda.
Tulishinda. Ndio.
Umeelewa vizuri.
Ndio.
Wasiwasi wenu umeibuka mara baada ya tangazo la kuomba kubadilishiwa matumizi ya ardhi.
Kubadilishwa, ndio.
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 Na mara baada ya hilo tangazo mlijaribu kufuata uongozi husika, labda serikali ya wilaya, wao walizungumza kitu gani?
Sahihi kabisa. Baada ya kutoka lile tangazo, kwanza tulitumia taratibu ya kumuona mbunge wetu. Tulimuona mbunge wetu alikuja akapiga simu na ni Gwajima, Josephat Gwajima, askofu.
Mtaje kwa jina. Sawa sawa. Mbunge wako mwananchi namba 1 huyo.
Ni kweli, ni kweli. Namba 1 ni rais, yeye namba 2.
Ndio. Namba moja katika jimbo lenu.
Yes, sahihi kabisa.
Yeye ndio mwakilishi wenu.
Sahihi kabisa.
Kitaifa ndio Mheshimiwa Rais.
Ni kweli. Kwa hiyo tuliona alikuja akatusikiliza na akampigia simu kwanza alipigia waziri, waziri akamuunganisha kwa mkurugenzi wa DART Bwana Athmani.
Ndio.
Athmani akapanga kuja kutembelea lile eneo letu. Lakini wakati anapanga kuja tulishukuru kwamba anakuja kuonesha mpaka wake halali kama ramani yake hii inavyoonyesha.
Na alifika?
Alifika tarehe 18 mwezi wa 12, akaja kwenye mkutano. Alipofika tulimuomba kwamba sisi wakazi wa Kunduchi tunapenda sana mradi wa DART uendelee kuwepo, lakini tunachoshangaa ni kuingia kwenye nyumba zetu.
Kwa hiyo atuonyeshe mpaka wao wa eneo unakoishia.
Ndio.
Ramani yao hii hapa, wakaikubali kwamba ndio sehemu ya ramani yao. Cha kushangaa, badala ya kufuata ramani, Dr. Athumani alitembea kwa miguu kutembea ndani ya nyumba zetu zile zilizoandikwa namba mwaka 2022. Tukamuuliza, mheshimiwa, kwa nini unatembea kwa miguu badala ya kutumia ramani ambayo tunaamini ofisini kwako unayo? Akatuambia, jana watumishi wangu walinileta wakanionyesha mpaka. Kwa hiyo ni jambo lilifanyika jana yake tarehe 17, akaanza kutembezwa kwa miguu. Sasa ina maana taasisi kama ile kubwa haitumii tena ramani, haitumii tena
Ndio. Lakini huenda hahitaji kushuhudia, huwezi kumzuia kwenda mpaka kuona sehemu ya pointi ya mwisho, umeelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa nini mna mashaka na mnafadhaika? Je, wananchi wote mna hati?
Labda kidogo mheshimiwa.
Karibu
Asante. Mimi labda kwa nyongeza Benjamin Samuel, mheshimiwa mtangazaji.
Bwana Benjamin Samuel.
Mimi kwa ufafanuzi nilikuwa nao kulingana na mkazi wa eneo la Kunduchi Mtongani, sisi kama wananchi tuna doubt kwa sababu Mheshimiwa Rais alipotoa kibali, alitoa kibali kikionyesha kabisa maeneo ya kuchukuliwa na eneo la mradi. Sasa walipojenga kwenye eneo la mradi, mheshimiwa mtangazaji, tuliuliza kitu kimoja kwamba kama mnajenga eneo la baadhi ya kipande cha eneo la mradi, je, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kubadilisha matumizi ya matumizi ya mradi? Tukaomba sasa, tunaomba tupewe kibali ambacho kinaweza kutuonyesha sisi kwamba Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha pili cha kubadilisha matumizi ya eneo la mradi. Hatukupewa hicho kibali. Na ndio maana tukakosa kupata ushirikiano. Sasa tukauliza Mheshimiwa mtangazaji kwamba eneo letu tunaloishi sisi lilishapimwa na lina mpango miji na tuna hati miliki, ni makazi tunaishi halali. Sasa leo Mheshimiwa Rais siku zote tunasikia akisema kwamba sipendi kuona wananchi wakinyanyasika na wakionewa. Sasa iweje tena Mheshimiwa Rais huyu ambaye ametoa maeneo tunaishi aone kwamba mgogoro tena unajitokeza kwa wananchi wake?
Waliwapa vielelezo, waliwapa document ambazo zinaonyesha umiliki wa hilo eneo
Hawakutoa vielezo mheshimiwa. Wao wenyewe au sisi? Wao hawakutupa hicho.
wao.
Na ndio maana mheshimiwa mtangazaji, tulipofika kwenye chumba cha mahakama, kwa sababu inaonekana walikuwa wanatumia nguvu nyingi kuliko kushauri. Kwa sababu mpaka hapo ukitaka kuangalia hakuna tumewahi kufanya mkutano hata wa kuonyesha kwamba tumefanya makubaliano. Haija kutokea. Na tumefika mahakamani, tumeomba, mahakama imeomba muhtasari kwamba ni wapi mliweza kukaa na wananchi na mkapata mapatano kwamba wananchi wamekubaliana, ikakosekanika. Isipokuwa wao wanatumia kurubuni njia fulani ya kutishia wananchi kwamba mwananchi yeyote asipojitokeza kujiandikisha kwa njia ya ujanja.
Kwa nini mjiandikishe?
Naam. Yaani ni kwamba unajua wananchi wengi hawajapata elimu. Na wananchi wengi unajua wakisikia kubomolewa wanakuwa ni hofu. Mpaka hapo tunapoongea leo hii wanapita ndani kwa ndani kwa kuwatishia wananchi kwamba nyinyi ambao hamjiandikishi majina mtabomolewa. Ambacho sisi tulipokuwa tunaenda mahakamani tulipewa mazungumzo nje ya mahakama miezi 4 chini ya mwenyekiti ya jaji tufanye mapatanisho. Tulifanya mapatanisho, ikaonekana kwamba wale watu wanachokifanya sio sahihi. Jaji akatoa maelekezo, rudini kwa wananchi, mkae na wananchi, pengine wananchi wana ushauri mzuri. Sisi tukatoa ushauri mtangazaji kwamba katika maeneo yetu pale kuna eneo la wazi lipo la manispaa, halijaendelezwa, halijajengwa, liko wazi kabisa, ukiachilia mbali hili ambalo wamelichukua. Hili eneo lilichukua kama alivyosema mwenzangu, kibali kilishatolewa na amani ilishatoka na watu wa World Bank walishafika mpaka maeneo yetu hapa, wakakaa na sisi wakatuonyesha kwamba sisi kwa wananchi hatufanyi nini, hatufiki.
Ndio. Sawa.
Ndio
Kwa maelezo haya turejee kwako Mrita kwa dakika chache.
Ndio. Na. Ndio.
Ni wananchi mko wangapi ambao umesema?
135.
135 kwa niaba
hao ni wananchi, hao ni hizo ni kaya, lakini wananchi
Nyumba
ni kaya.
ni zaidi ya 3,000.
Ah, okay, ni kaya 135.
zilizoandikwa, lakini wanaoathirika ukijua kwamba nyumba zingine zinakuwa na wapangaji, zingine familia ni kubwa, tunaweza kusema zaidi ya 2500 mpaka 3000.
Okay. Ndio. Ndio.
Kama wakitekeleza kwa nguvu wanayotaka kuitumia kuvunja zile nyumba, hawa watu wataathirika.
Tunakwenda kutimisha kwa dakika moja.
Ndio.
Unatoa ujumbe gani?
Mimi
Kwa dakika chache.
kipekee namuomba Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye ni mama wa taifa hili, aendelee kutupia jicho katika eneo letu, kwa kuwa kinachofanyika pale ni dhuluma na udhalimu mkubwa unaofanyika. Ukweli uko wazi, maeneo ya wazi bado yapo, na kama lengo ni kujenga karakana, na kwa kuwa mama ana plani ya muda mrefu, Inawezekana plani yake ya mwendokasi inakwenda mpaka Bagamoyo. Karakana inaweza kujengwa sehemu yote, hata Mapinga au mbele ya Mapinga. Kuna maeneo ya wazi ambayo wala haihitaji kulipa fidia. Lakini hata tulitoa ushauri huu na bado tunaendelea kuutoa ushauri huu.
Mlitoa ushauri huo?
Hata kwenye ile eneo lenyewe la mradi ambalo lipo wazi mpaka sasa hivi lipo pale wazi, kama ni dogo kuliko upande wa pili wa barabara, lipo eneo kubwa kabisa ambalo linamilikiwa na manispaa lisilohitaji hata kulipa fidia, wachukue ili kuepusha migogoro isiyokuwa lazima.
Ndio.
Kuna watu wanalazimisha ili kutengeneza uchonganishi kati ya serikali na wananchi, jambo ambalo Mama Samia Suluhu Hassan hahitaji utaratibu huo.
Sawa. Ndio. Mimi ni kushukuru sana kwa maelezo, asanteni sana kwa kuja.
Ndio.
Na sisi kama kazi yetu chombo cha habari ni kuhakikisha kwamba tuna paza sauti za wale ambao wanahitaji kupaza sauti ili kuweza mambo yaweze kufanyaje kushughulikiwa, na tutajitahidi kumtafuta mkurugenzi wa DART ili naye aweze kupata kutoa ufafanuzi zaidi ni nini ambacho kinaendelea, lakini pia tutafuata pia ngazi husika za kiserikali tujue ni kwa namna gani wanazungumzia huu mgogoro au ni kwa namna gani tutakwenda kutatua huu mgogoro, kwa sababu idadi ya watu ni wengi kweli kweli.
Ndio. Ndio. Nashukuru. Ndio. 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 Ndio.
Asanteni sana kwa kuja, lakini tuna kutokana na muda ndio.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa sababu hiki ni chombo ambacho kinaangaliwa na watu wengi, na mara nyingi tumeona mkiibua mambo mengi na yakifanyiwa kazi.
Ndio.
Tunaamini mama yetu Samia Suluhu Hassan hata tuacha upweke.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye tegemeo letu na ndiye jicho la watu wa Kunduchi.
Sawa.
Tunampa pongezi kwa watu jinsi wanavyoendelea kumwamini.
Ndio. Na sisi tutafuatilia mpaka hatua ya mwisho.
Na kwa nyongeza mheshimiwa mtangazaji, nilikuwa nataka kuna clip ambayo mkurugenzi ameiongea kwamba anataka tutolee nyumba zetu avunje ajenge magorofa.
Sekunde chache. Sawa, hiyo ndio maana sasa tutamtafuta mkurugenzi.
Hataweza kukubali, tuna ushahidi hapa.
Hapana, tutamtafuta.
Ndio.
Atatoa tu ushirikiano, wala sina shaka.
Sawa sawa. Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Kajia Mrita alikuwepo hapa na Benjamin Samuel ni wakazi kutoka kata ya Kunduchi wilaya ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, ambao wameangukia serikali kuiomba kwa namna gani wanaweza kuangalia kutokana na mgogoro wa ardhi ambao unaendelea mpaka hivi sasa, licha kwamba kwenda mahakama, lakini pia taasisi nyingine imeonekana inavyosemekana kwenda ndivyo sivyo kulingana na yale makubaliano. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela kwa niaba ya Dorcas Mtenga, tutarejea baadaye kwa lengo la kukutana na wahariri kwa siku ya leo.